Mradi wa hapa thamani yake ni 2 billion. Chanzo chenyewe kumbe kilikuwa ni kilichomezwa na maji ni kile kidogo kule. Sasa kwa sababu mahitaji ya maji Handeni yamekuwa na wananchi wa Handeni wamekuwa wengi zaidi, mradi umetanuliwa. Ulivyotanuliwa umekuja kuchukua mashamba ya wananchi. Kwa hiyo hapa pana maembe, pana midizi, pana minazi ile kule, yote imechukuliwa na yote itakwenda na maji. Wananchi wasema jamani, kama mnatuongezea basi mtufidie mazao yetu. Sasa kuna mtu imemjia akili kwamba hilo ni wazo baya. Sasa mimi ndio ninawaulizana hapa. Badala ya hapo sasa wakaenda wakatangaza hadithi kwamba wananchi wa huko wamegomea, watawekea mijoka na kadhalika. Mimi nikasema kama wananchi wanataka kuweka mijoka na kadhalika, mimi nitakuja na nitawaambia. Baada ya kuleta hizo timu nne, ripoti ishafika, watoe hiyo hela walipo wananchi, basi mambo yaendelee.
Chini ya Hosea Joseph Mwingizi ni meneja wa RUWASA wa wilaya ya Handeni. Mradi ambao tumeutembelea leo pamoja na mkuu wa mkoa unaitwa mradi wa ujenzi wa bwawa la Kwenkhambala, ambao ni mradi mahususi kwa ajili ya kutoa huduma katika mji wa Handeni na utahudumia zaidi ya watu 90,000 wa mji wa Handeni. Mradi huu unajengwa na mkandarasi anaitwa Civil Law na mkataba wake umesainiwa mwezi wa 8 na unaisha mwezi wa pili. Tunatarajia mkandarasi akienda kwa spidi ambayo sisi tunaitaka akamilishe mwezi wa pili.
Utagharimu kiasi gani hadi kukamilika kwake?
Thamani ya mkataba wa mradi huu ni bilioni 1.9 fedha ya Kitanzania
Ambazo zimetolewa na
ambazo zimetolewa na serikali ya Tanzania.
Kuna hili swala zima la fidia.
Swala la fidia, ni kweli kuna wananchi ambao mazao yao yalikuwa yameharibiwa kutokana na ujenzi unaoendelea, na ilifanyika tathmini ikaonekana wanastahili kulipwa milioni 14 na hadi sasa hiyo fedha haijatolewa, lakini tulikuwa tunashughulikia sisi kama RUWASA na kwa agizo la mkuu wa mkoa naamini tutalichukua kwa haraka zaidi na watalipwa muda si mrefu.
Mradi tumepokea vizuri na tunahitaji uendelee, bali la msingi tu kufuatilia kwamba malipo ya wale waliotupigia nini hesabu za nini ile tathmini, kwamba watupe cha kwetu, sisi tukanunue mashamba kwingine, tuendelee na maisha mengine.